Lakini niendelee kuwaomba, Mheshimiwa Rais anaendelea kutoa ruzuku na mwaka huu atatoa tena ruzuku ya mbolea. Kazi kubwa kwetu ni kuongeza juhudi katika kilimo na uzalishaji. Na mwaka huu tumefaidika. Mheshimiwa Rais ametutafutia masoko mpaka nje ya nchi, soko la mahindi limepatikana. Kwa hiyo utaratibu utaelezwa na waziri mwenye dhamana ya kilimo. Lengo letu ni kuhakikisha tunakoelekea zao la mahindi liwe pia ni zao la biashara. Zao la mahindi liweze kuwasaidia wananchi kukuza uchumi na mapato ya familia. Kwa hiyo tujiandae, tukae tukijua kwamba shughuli hizi sasa tunapozifanya tuzifanye tukiwa na mitazamo ya mbele. Lakini niwaombe, kama tutaanza kuuza mahindi, tuweke akiba kwa ajili ya chakula cha watoto. Mnajua tumezoea chali kulukela, chali kusasita, chali kujioni. Kwa hiyo lazima tuache chali kucha watoto. Tusiuze mahindi yote, tuendelee kuweka akiba. Nitoe wito kwa vijana na akina mama, sasa tuna nafasi za mikopo yenye masharti nafuu. Kwa kuwa tuna umeme, jipangeni kuanza shughuli za uzalishaji za kiuchumi. Kopeni kwa ajili ya mashine za kusaga za umeme. Kopeni kwa ajili ya viwanda vidogo vidogo vya kuchoma vyuma. Kopeni kwa ajili ya kuanza kutengeneza mikate, ice cream na vitu vingine. Umeme huu uwasaidie pia kuwazalishia mapato. Tumeleta umeme pia uwasaidie kwa ajili ya shughuli zenu za kiuchumi.
Tuna mgogoro wa mipaka kati ya Limamu iliyopo Namtumbo pamoja na Kikunja. Ni kweli mgogoro wa mipaka upo. Mgogoro ule pamoja ni kwamba ni mgogoro wakati ya vijiji viwili, lakini katika uhalisia, ndugu zangu, mgogoro ule unahusiana wilaya mbili. Kwa hiyo ninaomba sana ndugu zangu, kwa kuwa mgogoro ule unahusisha wilaya ya Namtumbo na Songea, mimi kama katibu tawala wa wilaya hii ya Songea nitakwenda kuwasiliana na Mheshimiwa DC ili tufanye mikutano ya ujirani mwema kati ya mkuu wa wilaya ya Namtumbo na mkuu wa wilaya ya Songea pamoja na kamati zao za usalama. Kwa tutafanya hivyo, tunaamini kabisa na sisi kama wasaidizi wa Mheshimiwa Jenista Mhagama ndani ya serikali, hilo liko ndani ya uwezo wetu, tunalichukua, tunalienda kulifanyia kazi na tutaleta ripoti. La pili, tumekuwa na manunguniko yanayohusiana na chama chetu cha ushirika cha Kikunja. Kama serikali, sisi ni kazi yetu kuhakikisha kwamba Kikunja kunakuwa na AMCOS yetu. AMCOS hiyo itawafaidisha nyinyi wana Kikunja, lakini na sisi serikali tutapata mapato. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya kwetu sisi kwa kupitia afisa ushirika wetu kuhakikisha anasimamia mchakato mzima kuanzia mwanzo, kanuni, katiba, kuhakikisha kwamba Kikunja panapata AMCOS yao.